Filamu yetu inaanza katika nchi ya kale itwayo Belogeri, ambapo aliishi shujaa mashuhuri aliyejulikana kama Popovich. Siku moja, akiwa safarini alijikuta akifukuzwa na kundi la askari waliokuwa wakifanya kazi kwa mchawi mbaya itwayo Varvara. Walimfuatilia kwa kasi, mishale yao ikimlenga kwa ukali wa mauti. Kwa bahati, mshale mmoja ulioelekezwa kwake haukumgusa. Akiwa jasiri, Popovich akawaendesha farasi wake kwa kasi na kwa kishindo kikubwa alikata mti mkubwa kwa pigo moja la upanga wake. Alidhani angewachanganya na kuwazuia, lakini hakujua alikuwa ameingia katika mtego mkubwa zaidi. Varvara akiwa ameigeuza sura yake kuwa bundi, aliendelea kumvizia angani. Alipotua chini kwa nguvu, alimwangusha Popovich kutoka farasini na mara moja askari walimzingira na kumbana chini. Lakini Popovich hakukubali kushindwa kirahisi. Kwa pigo la kofia yake kichwani mwa adui, kwa miguu alikanyaga vidole vya waliomshikilia na kwa mguu mwingine aliwafyatua mbali kwa mateke ya nguvu. Askari wa mwisho alijikuta ameangushwa kwa suplex kali, lakini kabla hajapumua, mshale mwingine ulikuwa ukija kwa kasi. Kwa ustadi wa ajabu, Popovich aliukamata mshale ule hewani, akaurusha tena kwa askari aliyoupiga, ukatua kwenye makalio ya mpiga mshale huyo, japo chungu wake haukuwa wa kawaida, ulifurahisha zaidi ya kuogofya. Wakati huo, Varvara akarudi katika sura yake ya kawaida, mwanamke mchawi mwenye nguvu. Popovich kwa haraka alichukua upanga uliokuwa karibu, lakini haukuwa na nafasi ya kuutumia. Kwa mchapo wa uchawi, Varvara alitokeza mjeledi wa ajabu, akaushambulia upanga wake kwa nguvu, ukageuka kuwa jeli laini usiofaa hata kukata embe. Na mbele ya macho ya Popovich, kilichokuwa farasi kilitawanyika kwa chembe-chembe za uchawi, kisha kuungana tena kwa mchawi mwingine wa kushangaza. Lakini Popovich alikosa bahati kwa kuwa chembe hizo ziliingia kwenye mapua yake na akaanza kupiga chafya mfululizo kiasi kwamba kila mara Varvara alipojaribu kuzungumza alikatizwa na chafya zisizoisha. Varvara palipokasirika, alimgeuza Popovich kwa sanamu la jiwe na kuagiza askari wake, "Mtupeni baharini, huyo ni wa mwisho kati ya mashujaa wote walioishi." Mwili wa Popovich sasa iliyokuwa jiwe ukaanguka kwenye bahari ya Gaza na ukaungana na mashujaa wengine waliogeuzwa na Varvara zamani. Lakini mchawi mpya aliyokuwa amezaliwa katika chembechembe aliona kitu kisichokuwa cha kawaida machoni mwa Varvara, mng'ao wa hila. Akatambua kwa yeye mwenyewe yuko hatarini. Kwa ujasiri aliruka kutoka kwenye mwamba mrefu hadi baharini, na huku akizama aligeuka kwa samaki na kuogelea akitoroka kwa kasi. Tunaiacha historia ya Belogeri na tunajitosa katika jiji la kisasa la Moscow. Hapo tunamkuta tapeli maarufu anayefahamika kwa jina la Svetozar, lakini jina lake la kweli ni Ivan Naidenov. Anawasili kwenye seti ya kipindi cha television kinachoitwa Magic Challenge, ambako anajifanya kuwa mchawi wa kweli. Akiwa amevaa medali ya jua kama ishara ya nguvu, anajifanya hana uhakika wanachokitafuta. Lakini ukweli ni kwamba alishapewa dokezo na mfanyakazi mmoja aliyemwambia kwamba kuna gurudumu limefichika nyuma ya gari. Ivan kwa ujanja anaelezea kwamba kitu anachokitafuta ni cha mringo na kwa staili yake anawavuta watazamaji wote, macho yote kwake. Mwisho anaashiria gurudumu nyuma ya gari na umati wote unavutiwa na kushangazwa. Baada ya onyesho hilo, anakutana na mtoa dokezo wake na kumlipa pesa yake. Lakini ghafla mama mzee anatokea kwenye giza akamwambia, na kuona ukisafiri kwenda ulimwengu mwingine ambapo utaangamia. Ivan anamdhihiku kwa tabasamu la kejeli, kisha anarudi nyumbani kwa mjukuu wake Galina. Ingawa Galina hapendi tabia zake za udanganyifu, bado anakubali pesa zinazokuja kwa njia hiyo. Siku nyingine Ivan anaitwa na mteja mtajiri, mwanamke. Anamdanganya kwamba mume wake Leonid ni msaliti na anachepuka na wanawake wengi. Mwanamke huyu anamwamini kabisa, anamlipa pesa nyingi na Ivan anaondoka kifua mbele. Lakini miadi yake inayofuata inampeleka hospitalini. Anamfuata Kate ambaye bila kujua anamwonyesha mtoto wake aliye kwenye koma. Ivan anapomwona mtoto asiye na fahamu, anafuta mpango mzima wa udanganyifu wake. Anageuka kimya kimya na kuondoka, akiwa mwenye huzuni, akikumbuka maisha yake ya zamani. Akiwa bado kijana mdogo, Ivan alikulia katika kituo cha watoto yatima. Wenzake walimcheka kwa kuwa alipenda kuigiza kama mchawi na kuomba apate wazazi. Walimfunga ndani ya kabati usiku mmoja na kumwambia mlezi kwamba yuko kitandani. Lakini akiwa humo ndani, Ivan mdogo aliona sindano na udhi. Akatumia sindano kufungua bolti ya chini ya mlango. Akatoka taratibu hadi kwenye bondi na kushona mashuta ya wale waliomdhihiki akiwafunga vitandani mwao. Asubuhi ilipofika, watoto waliamka kutambua kwamba hawawezi kutoka vitandani na wayatima wengine wakacheka kwa furaha. Sasa Ivan akiwa mtu mzima anaangalia sindano ile ya zamani ambayo sasa imefungwa ndani ya resin kama ukumbusho. Lakini kabla hajamaliza kutafakari, wanaume wawili waliovaa suti wanatokea wakiwa na yule Leonid aliyemdanganya jana.
Ivan anakimbia akiwatoroka ustadi mmoja. Anakimbia hadi udandau wa maji, anamrusha mtu mkubwa kando na kuruka moja kwa moja kwenye mtelemko wa maji. Lakini mwisho wa mtelemko huu si kama alivyotarajia. Badala ya kutoa kwenye bwawa, anajikuta anatokea katika tundu ndani ya mti na anaanguka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa ajabu.
Katika tundu lile lile ndani ya mti, Ivan anakutana na mchawi moja. Hakutaka kupoteza muda, akaanza kumpiga kwa nguvu, lakini mchawi huyo akaonekana mbele yake, akidai kuwa Ivan anaonekana kama baba yake. Alielezea kuwa Ivan yuko Belogori, lakini tapeli huyo hakutaka kuamini hilo. Ivan alijaribu kumpiga mchawi kwa tawi, lakini tawi hilo likageuka kuwa mti mzima. Kisha alicheka na kusema anamkiwa kungoa, na mchawi alimpa mkia. Ivan alilazimika kuendelea na hadithi kwamba yuko katika koma mahali fulani Moscow, lakini mchawi alidai kuwa Ivan ni mwana wa Ilya Muromets, shujaa mashuhuri. Mchawi akaendelea kuelezea jinsi alivyomficha Ivan katika ulimwengu mwingine kwa ombi la baba yake na kumkabidhi pete ya Eliya. Sekundi chache baada ya Ivan kuiweka pete kidole chake, mshale ukaruka na kumgompea mchawi mgongoni. Mchawi huyo akaanza kusambaratika vipande vidogo vidogo wakati waliomfuatilia walipowasili kwa farasi. Ivan akiwa na akili za kasi aliimba kwa sauti kwa yeye ni mwana wa Eliya. Alijiigiza kama anataka kuwachapa wapiganaji hao, lakini kwa ghafla akakimbia katika mwelekeo mwingine. Bahati mbaya aliangushika tawi la mti na kukamatwa. Wakati huo Dobrynya, shujaa maarufu kama Popovich na Eliya, alikuwa mfalme wa Belogori. Alikuwa anacheza darts kwa upanga wake mkubwa na kuangusha lengo kabla ya Ivan kuletwa mbele yake. Wanaume wa Dobrynya walimweleza madai ya Ivan ya kuwa mwana wa Eliya, lakini Dobrynya hakukubali mpaka alipoona pete ya Eliya kikiwa kidole cha Ivan. Dobrynya alimkaribisha Ivan rasmi kwa mashujaa wengine na baadaye kwa mke wake Varvara. Varvara alihisi Ivan alikuwa amechoka, hivyo Dobrynya alimwambia ampe chumba chake. Lakini Varvara alikuwa na mpango mwingine kabisa. Bila kujua mume wake, Varvara alimfungia Ivan katika gereza chini ya ardhi. Ivan alisikia sauti isiyo ya kawaida nyuma yake, na alipomwangalia kwa makini, aliona shujaa aliyekatwa vipande na kila kipande kilikuwa kimegandamizwa kando. Shujaa huyo alijitambulisha kama Koschei na Ivan akacheka akikumbuka kwamba Koschei ni mtu wa hadithi zisizo na mkifo. Nje, askari wa Varvara walikuwa wamemkamata Baba Yaga, mchawi mwovu anayekula binadamu. Walimtafuta kwa silaha kabla ya kumpeleka gerezani. Wakati huo huo, Ivan alimkasirisha Koschei na kugundua kuwa ana masaa machache tu ya kuishi. Baba Yaga aliungana nao na kuanza kumkashifu Koschei. Ivan alijiuliza kama anaweza kurudi duniani kwake, na Koschei alisema inawezekana kwa njia mbili, moja kwa uchawi wa nguvu na nyingine kwa msaada wa upanga wa kichawi. Koschei akaanza kusimulia hadithi ya mchawi wa nguvu na mwanafunzi wake yatima anaye tamaa kubwa. Mchawi huyu alikuwa na tamaa ya maisha ya milele na alijua kwa mwezi na jua kukutana juu ya mlima wa Chari kila maelfu ya miaka. Alijua pia kuweka kioo cha uchawi ndani ya upanga wakati huo, lakini mwanafunzi huyu alimuua kwa uzivu na kuchukua upanga. Alipokutana jua na mwezi, mwanafunzi huyu aliweka kioo cha uchawi ndani ya upanga na hivyo akafikia maisha ya milele. Akawa Koschei asiye na mkifo na kutawala Belogori kwa maelfu ya miaka hadi Popovich, Dobrynya na Ilya walipomshinda. Ili kuepuka ushomeshi, watatu hao waligawanya upanga na kioo na kuweka laana ya kuweka. Dobrynya alichukua kioo na kumfungia Koschei. Ivan alijua Koschei hajuwahi kumwambia wapi upanga upo kwa sababu ataua au kumgeuza jeto asubuhi. Usiku huo, askari alipokuwa akitazama vitu vya Ivan, Baba Yaga aliwaita Chura Chacha na kumtuma kumshughulikia askari. Chura huyo alikuwa mchana juu aitwaye Nasiisa aliyebadilika kuwa mwanadamu tena, akamtia sumu askari na kuiba funguo za gereza la Baba Yaga. Baada ya kumwachilia mchawi huya, wawili hao waliingia gereza la Koschei na kuvivunja vipande vyake vilivyogandamizwa kwa juu kwa aksi, wakamchukua Koschei na shujaa wa CNM kifo akawa mzima tena. Koschei alihisi huruma kwa Ivan na kumwagiza Vasilisa kumwachia. Ivan alisimama kuchukua vitu vyake kwa askari walipokuwa wakitoka bila kujua kuwa wameambatanishwa na kengele ya onyo. Kwa bahati mbaya, askari alitetemeka na kengele ililia ikiwaita manajeshi wote kwenye gereza.
Mara moja Vasilisa alichukua shoka na kuwashughulikia askari wawili kwa haraka, kisha akachomeka miiba ya rungi kwenye kichwa cha askari watatu kwa ujasiri wa kutisha. Baadaye alimrushia Ivan silaha, lakini maskini Ivan hata kwa ajili ya maisha yake hakuweza kuikamata. Koschei kwa upande wake alidungwa na askari wawili, lakini hakushtuka hata kidogo. Aliwashambulia kwa urahisi, lakini katika mapambano hayo mkono wake ukakatwa. Hakukata tamaa, alitumia mkono huo huo alioukata kumkaba askari mwingine, kisha akampiga kichwani kwa bakuli la udongo. Walipambana pamoja hadi kuwashinda askari wengine. Ivan kwa ujanja wake wa kitapeli alimlaghai mlinzi kwa kumpiga picha na kudai kuwa ameiba roho yake. Mlinzi alipomshika Ivan kwa mkia wake alipokuwa anatoka, Ivan alijikaza moyo na kujivuta kwa nguvu hadi mkia ukachanika. Kikundi chao cha dharura kikafanikiwa kutoroka kutoka kwenye magereza na kuelekea kwenye kibanda cha kichawi cha Baba Yaga. Ndani, Baba Yaga alivuta mpini na miguu ya kibanda ikachomoza kwa ghafla. Kibanda kikaanza kukimbia kama kichaa, lakini walikumbana na kikosi cha askari waliowazingira. Baba Yaga akageuza njia kwa ghafla. Wote isipokuwa Ivan walikaa imara kibandani kilipokuwa kikimbia. Ivan alining'inia upande kwa upande na wakati mmoja karibu aanguke nje ya dirisha. Kwa bahati nzuri, Koschei alimshika kwa wakati. Walipoendelea na safari ya kutoroka, Varvara alisikia kelele hizo na akaamua kutoka nje kwenda kuchunguza.
Askari wake walikuwa wamepanga mstari mbele ya lango wakiwa na mienge mikononi wakisubiri kwa tahadhari. Kibanda kilipokaribia, Baba Yaga akampa Vasilisa hatamu, yeye mwenyewe akaachia makao ya moto kupitia mlango mdogo na miguu ya kibanda ikaanza kuungua. Kibanda kwa hofu ya kuungua tena kikaanza kuruka na kikaendelea kuruka juu ya maadui wao kisha juu ya lango lenyewe kwa mshangao. Wakati huo Varvara akiwa amejawa hasira kali, alijibadilisha kwa bundi na kujiunga na askari wake kumfuatilia Koschei na wenzake. Kwa mara nyingine tena Baba Yaga aliyokuwa siku akirusha sufuria kupitia bomba la moto kama fataki siku. Sufuria hiyo iliruka kwa nguvu ya ajabu na kumgonga Varvara moja kwa moja, ikimfungia ndani yake na kumwangusha chini. Siku iliyofuata Varvara alimuongea mume wake akidai kuwa Ivan ndiye aliyesababisha kutoroka kwa Koschei na Baba Yaga. Dobrina kwa imani kamili alimwagiza mtafute Ivan na wenzake. Kibanda kikasimama mahali fulani katikati ya msitu na kila mmoja akaanza kutoka ndani yake. Baba Yaga akiwa ndani ya mashine yake kuruka kama kijiko cha maajabu, alimtuma Ivan kurudi ndani kuchukua chumvi na sufuria. Bahati mbaya, kwa namna isiyoeleweka, Ivan alifanyikiwa kukichoma kibanda kwa moto. Waliokuwa sadi kadri walivyoweza, lakini moto ulipoongezeka, kibanda kikaanza kuchanganyikiwa na kukimbia ovyo. Hata kama Baba Yaga alikasirika sana, alimtii Koschei alipomwamuru kumwachia Ivan aondoke. Wakiwa pamoja nne wakaanza safari kuelekea milima meupe wakitafuta ule mpanga wa kichawi. Walipofika mahali penye mandhari nzuri, walisimama kwa ajili ya kupiga picha. Ivan kwa masiha yake ya kawaida alitumia mkono wa Koschei kama fimbo ya selfie. Wakati huo Varvara na askari wake walifika mahali kibanda cha Baba Yaga kilipungua. Mmoja wa askari alijifanya jasiri akayakanyaga dawa ya uchawi na ghafla akageuka mti kama adhabu wa pumbavu wake. Wakati huo Koschei na kundi lake walikuwa wanajaribu kuvuka mto wa kifo, lakini hawakuweza kufanya hivyo bila msaada wa Vodianoi, kiumbe wa baharini mwenye nguvu. Kwa hiyo walimweka Vasilisa kando kando ya bwawa kutumia uzuri wake kama mtejo. Mpango huo ulifaidu. Vodianoi akaogelea hadi ufangi ili kujitambulisha, lakini kama mmoja akatokeza na kuficha ukweli kuhusiana na Vasilisa kwamba alikuwa chura. Kwa hasira, Vodianoi alijaribu kumkamata lakini Ivan akaingilia. Wangeweza kupoteza, lakini Koschei alijitokeza kwa wakati, akamvuta Vodianoi pembeni kwa mazungumzo na yeye. Wakati huo Baba Yaga alimimina maji ya uhili kwenye tufa la ujana, akasubiri mpaka tufa likawa zima, kisha kalila. Haraka sana aligeuka kuwa mwanamke kijana na mrembo sana. Urembo wake uliwavuta Ivan na Vodianoi kwa mara ya kwanza. Koschei alimwahidi Vodianoi kuwa atamkabidhi Baba Yaga ikiwa atawasindikiza kuvuka mto wa kifo. Vodianoi akiwa amechanganyikiwa na uzuri wa Marfa, akaingia ndani ya mto kutekeleza wajibu huo. Wakati huo Baba Yaga aliomba kijiko chake cha kuruka kiletwe. Baada ya muda mfupi, Vodianoi alirudi akiwa na maua mkononi kwa ajili ya Baba Yaga. Koschei akadanganya na kusema kuwa Baba Yaga inaitwa Marfa na kwamba hajawahi kusema tangu alipozaliwa. Polepole lakini kwa uhakika, Vodianoi akaanza kujaza maji kutoka bwawani ndani ya kijiko cha uchawi, kisha akaingia ndani na kuendelea nao kwenye safari yao ya kutafuta mpanga. Wakiwa bado nyuma yao, Varvara akafika kwenye bwawa la Vodianoi na kuanza kuvivuruga maji. Kaa moja akaruka nje na kuficha ukweli kilichotokea kwake na wenzake.
Mara moja Varvara alitumia uchawi wake kuumba mshale na akaurusha juu kabisa angani kwa kasi isiyo ya kawaida. Wakati huo huo, katika kasri la kifalme, Dobrina alikuwa akivalishwa mavazi mapya ya kivita. Ingawa yeye alikuwa mfalme, alitamani angeyaona mavazi hayo yakivaliwa na mmoja wa askari wake. Mmoja wao alipokuwa akiyajaribu, mshale wa Varvara ulishuka kwa kasi na kumchoma. Kwa muda mfupi uso wake ulibadilika na kuchukua sura ya Varvara. Kwa sauti ya kichawi, Varvara alitoa onyo kali kwa Dobrina kuhusu ushirikiano kati ya Koschei na Vodianoi. Safari yao iliwapeleka hadi katika pango la jitu kubwa. Kila mmoja alitembea kwa vidole akijitahidi kutosababisha sauti. Jitu hilo lilikuwa limejishughulisha kupika chakula chake cha mchana. Lakini kwa bahati mbaya, simu ya Ivan ikaanza kuita kwa hafla. Jitu hilo ligeuka na kwa hasira lilipoona wavamizi likasimama kwa urefu wake wote wa kutisha. Koschei alijaribu kuonesha mamlaka yake, lakini alirushwa nje na kijiko kikubwa cha jitu hilo kama karatasi. Ivan alikwepa mashambulizi yote, lakini Vasilisa alijikuta amebanwa kwenye kona. Bila njia nyingine, aligeuka tena kwa chura na kuruka kwa usalama. Vodianoi alikuwa amebaki peke yake, lakini yeye akaingia majini kwa ustadi wa kustaajabisha. Jitu likikasirika, likikanyaga mashine ya kuruka na kumwaga maji yote katika kisima. Kisha likarudi jikoni kuendelea na mapishi yake. Vodianoi alilalamika kuwa hawezi kustahamili kukaa bila maji. Vasilisa alirudi katika umbo lake la kibinadamu na pamoja na Baba Yaga walimsukuma Ivan afanye jambo la kishujaa. Ivan alipomtazama jitu kwa makini, aligundua kuwa ni mwanamke. Akapata wazo la haraka. Akiona simu yake, akaweka wimbo wa mapenzi. Akachukua mfupa mkubwa wa paja na kuutumia kama kipaza sauti kutangaza hisia zake kwa jitu hilo. Jitu hilo lilicheka kwa kicheko cha kike na likaanza kucheza naye kwa furaha. Wakati huo huo, Koschei alirejea kuwachukua wenzake na wote wakaondoka salama huku jitu likitabasamu kwa furaha.
Walipofika kwenye mto wa kifo, Vodianoi alisisitiza waende haraka ili amwagwe majini. Mto huo ulikuwa umejaa samaki walafi wenye meno makali. Walimhitaji Vodianoi kuwatawala, lakini samaki hao waliasi na badala yake walimshambulia kama mnyama mwingine yoyote. Wakiwa wamekata tamaa, wenzake walimtazama tu merman huyo akijitamba hadi ufukoni na kujitupa kwenye kisima kilicho karibu. Vasilisa akakasirika sana, hata karibu akapigana na Koschei. Ivan akaingilia na kuwatuliza, lakini Vasilisa alikataa kuendelea na safari. Alipoondoka kwa hasira, Koschei alimweleza Ivan jinsi Varvara alivyomlaani Vasilisa pamoja na familia yake nzima kwa kuwageuza kuwa vyura. Yote hayo kwa sababu Dobrina alipendezwa naye. Kwa bahati nzuri, Baba Yaga alimsaidia Vasilisa kurejea katika umbo lake la kibinadamu. Lakini kama Koschei na Baba Yaga hawatarejesha nguvu zao kikamilifu, familia ya Vasilisa itabaki kuwa vyura milele. Ivan alimfuata hadi sehemu ya msitu na kumkuta akilia kwa huzuni. Akamweleza kuwa Koschei alimwambia hadithi yake. Kisha naye akasimulia historia yake, jinsi alivyokuwa akitamani kuwa na wazazi. Akamhimiza Vasilisa kutokata tamaa juu ya familia yake. Wakati huo, Ivan aliona sungura mdogo kwenye kichaka. Akamchukua na kumpa Vasilisa. Alipokuwa akimbembeleza, aliona mwangaza wa bluu katika macho ya sunguru. Akatupa mbali kwa shtuka, lakini Ivan alitaka kujua kulikoni. Lakini kabla hajaeleza, sunguru akabadilika kuwa Varvara. Wakikimbia mtoni kuwaonya wengine, lakini tayari Varvara na askari wake walikuwa wamewazunguka kwa kasi. Hawakuwa na njia nyingine ila kuruka ndani ya kisima kile kile alichoruka Vodianoi. Ili kuwapa muda wa kutoroka, Baba Yaga alichoma moto msitu kisha akafunga njia kwa kijiko chake cha kuruka. Wakati askari wa Varvara walipokuwa wakikikata kijiko hicho, Vodianoi alijikokeza kutoka kisimani, akitangaza kuwa kisima kina urefu wa futi 40. Akamtafuta Marfa, lakini alichomkuta ni Baba Yaga mwenyewe. Akakasirika kwa kudanganywa. Lakini Koschei akamkumbusha kuwa adui zao wangechangua ngozi yake kama hawatatoka haraka. Kwa hiyo Vodianoi akakiri kuwa kuna handaki chini ya kisima, lakini limefungwa na jiwe kubwa. Ivan akamshawishi kufanya jambo la maana, hata kama ni kunywa maji yote. Vodianoi akatii, akaoga hadi chini na akameza maji yote ya kisima. Mara baada ya maji kuisha, Koschei na wenzake wakashuka hadi walipokiwa na handaki. Ivan akalisukuma jiwe pembeni na Vodianoi akawaruhusu waendelee, akiwaahidi kulifunga nyuma yao. Walimshukuru kwa moyo wa dhati na wakavuka muda mfupi tu kabla ya Varvara kufika. Varvara alipojaribu kupita, Vodianoi akamzuia. Kwa hasira, Varvara akamgeuza kuwa jiti, lakini hilo halikuzuia maji yote aliyomeza kutoka tumboni mwake, yakamrusha Varvara juu kama samaki aliyeshikwa kwenye shimo la samaki. Baada ya kidogo, Ivan na wenzake walijitokeza kwa kishindo upande wa pili wa mto wa kifo. Wakiwa na siku moja tu iliyosalia, wakaendelea na safari yao kuvuka milima. Ivan akiwa na udadisi mwingi akaanza kumchosha Koschei kuhusu upanga wa kichawi. Kwa kujibu, shujaa huyu asiyeweza kufa alimwambia kwamba kitu pekee anachotakiwa kufanya ni kuushika upanga na kuupigisha, na hapo ndipo atarejea nyumbani. Ghafla jiwe kubwa likajitenga kutoka kilele cha mlima na kuanza kuanguka kwa kasi. Ivan akamvuta Koschei haraka kutoka hatarini na kumwokoa, lakini Koschei alicheka tu na kumkumbusha Ivan kuwa yeye ni asiyeweza kufa. Na kwa mzaa jiwe jingine likamdondokea kichwani. Usiku huo, Koschei na kundi lake walipigia kambi. Mbu alimtesa Ivan kiasi cha kumfanya mtanie Vasilisa kwamba anawauma hao mbu. Vasilisa hakufurahishwa, akaondoka kwa hasira. Ivan akagundua makosa yake na akaanza kuomba msamaha, kwa bahati mbaya kwa chura wa nasibu. Akiomba radhi kwa dhati, akamwomba msamaha chura huyo asijue sio Vasilisa. Lakini wakati huo huo, Vasilisa halisi alijitokeza na Ivan kwa bahati mbaya akatoa utani mwingine wa kijanga. Ili kuonesha majuto, Ivan akampa nasali yake ya sindano akamwambia ni hirizi ya bahati njema. Walikaa pamoja katika utulivu wa muda huo mzuri hadi waliposhtuliwa na chura aliyevuma. Ivan akaamua kuwa mkweli, akasema yeye si shujaa wala mwana wa Ilia na kwamba alikuja Berogori kwa bahati mbaya, au ndivyo anavyodhani. Vasilisa alikasirika, hasa ikizingatiwa kwamba hadithi za kale zinasema kwamba mtu pekee anaweza kuupata upanga wa kichawi ni mtoto wa Ilia, mwingine yoyote atakufa mara tu atakapoushika upanga. Ivan alijifanya alijua hilo tangu mwanzo. Koschei akajitokeza na kuamuru wote warudi kulala. Mapema alfajiri ya siku inayofuata, Ivan aliamka kabla ya wote na kuanza kutembea. Bahati mbaya akakutana na Varvara pamoja na askari wake. Alipojaribu kuomba msaada, akapigwa hadi akazimaa. Vasilisa akawa wa pili kuamka, kisha akafuatia Koschei, wote wakiwa tayari na silaha kwa ajili ya mapambano. Varvara kwa upande wake akatoa uchawi wake kama mjeledi, akamtia Koschei mtengoni kwa mjeledi huo na kisha akamrushia kwenye jiwe kubwa, kisha akamwacha hapo. Akamgeukia Vasilisa akaanza kumshambulia kwa mjeledi huo huo. Kwa namna ya ajabu, Vasilisa aliweza kuepuka kila pigo, lakini alijikuta amesogea mpaka ukingoni mwa mwamba. Akapoteza uwazana, akaanguka.
Askari mmoja akaja kuchungulia jini kuhakikisha amekufa. Ivan alijaribu kukimbilia alipoangukia, lakini akazuiwa na askari. Wakati huo Baba Yaga naye akaamka, lakini akatekwa sekundi chache baada ya hapo. Kwa bahati nzuri, Vasilisa alijigeuza kuwa chura muda mfupi baada hajaanguka na akashikilia nasari yake ya sindano, akajizuia asianguke kabisa. Ivan alimwona sekunde ya mwisho kabla hajapelekwa kifunguni na hakusita kutabasamu kwa furaha. Baada ya kutembea kwa masaa 2, Varvara alivavuta funguo zake hadi kwenye bande lililojazwa na mapanga zaidi ya 100 yaliyokuwa amechomekwa ardhini. Akamkata Ivan pingu na kumtuma aende kuchagua upanga wa kichawi. Ivan akiwa hana uhakika akajifanya anatafuta huku akipoteza muda. Akaona upanga aliopendelea, akaushika kwa tahadhari akiogopa kufa papo na papo. Lakini hakuna kilichotokea. Akaamua kuuvuta na kwa mshangao aliweza kuuondoa. Akaunyanyua juu kwa ushindi na kupaza sauti kwamba ameupata. Varvara karibu amwamini, lakini upanga aliouchagua ukavunjika vipande viwili. Mchawi huyu alihisi kudharauliwa, akahamisha uchawi wake ardhini akamzibia Ivan njia kila upande. Ivan alipojaribu kujikinga kwa ngao, akaiwasha kwa moto. Kwa haraka, Ivan akachukua tawi lililokuwa karibu na tawi hilo likatengewa kwenye upanga wa kifalme wa kipekee. Akiwa na furaha, akaurusha kwa nguvu na pigo likamtoa Varvara kwenye harasi wake. Akawaonya askari wasithubutu kusogea, kisha akawakata pingu Koschei na Baba Yaga. Akamkabidhi Koschei upanga huo na kumkumbusha kuhusu ahadi ya kumrudisha nyumbani. Kama alivyoitwa, Dobrynya akatokea kutoka gizani kwa kishindo, akamuita Ivan msaliti na kumstumu kwake kupanga mjama na maadui. Ivan alijitetea kwa kueleza kila kitu kuhusu mjama za Varvara. Kwa mshangao wa wote, Dobrynya alimkumbatia mkewe na kumsifu kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa kweli, aliyetenda usaliti alikuwa Koschei. Yeye na Dobrynya alikuwa na mkataba, upanga kwa kubadilisha na kioo kilichokuwa na siri ya kutokufa kwa Koschei. Kuwindwa na Varvara haikuwa sehemu ya makubaliano. Dobrynya hakutaka kuendeleza mabishano, akachukua kioo kutoka kwa mkewe na akakielekeza kwa Koschei, na yeye naye akaunyosha upanga kwa malipo yake.
Kwa bahati mbaya, kioo cha kichawi kikatawanyika na kuwa mavumbi, na Koschei akatambua kuwa Varvara bado anamiliki kioo halisi. Wakati huo huo, Vasilisa akamvamia Dobrynya kutoka juu, akigeuka kuwa mwanadamu katikati ya kuruka. Usumbufu huo ulimpa Ivan nafasi ya kujinasua na kuuchukua upanga wa kichawi kwa mikono yake. Vasilisa alidhani Ivan angepigana, lakini badala yake Ivan akamsaliti na kufungua lango la kurudi katika dunia yake ya sasa. Aliporuka ndani ya lango hilo, Vasilisa akamtupia nasari yake ya sindano kwa uchungu. Ivan akaibuka sakafuni ndani ya duka la kahawa jijini Moscow na kwa haraka akaketi kama vile amekuwa hapo muda wote. Dakika chache baadaye, nasari yake ya sindano ikaanguka, ikamkumbusha jinsi alivyomtendea Vasilisa kwa ubaya. Muda mfupi baadaye, akaelekea nyumbani kwa Galina ambaye alipata mabaki ya maji ya uhai. Ivan akiwa na huzuni akayachukua yale maji pamoja na nguo zake chafu, kisha akaelekea kufua nguo. Wakati mashine ya kufua inafanya kazi, akaanza kupitia picha walizopiga akiwa Belogorie, jambo lililomfanya avunjike moyo. Bado akipitia picha, akapokea simu kutoka kwa waandaaji wa kipindi cha Magic Challenge na akatelekeza kila kitu na kukimbia. Lakini badala ya kuelekea kwenye kipindi, akaelekea moja kwa moja kwenye bustani ya maji. Kama alivyojaribu awali, Ivan akaruka ndani ya mteremko wa maji, lakini safari hii akatua moja kwa moja ndani ya bwawa, si Belogorie. Watu wakaonekana na kumwambia aondoke kwenye bwawa. Alipokataa, akakamatwa na kufungiwa ndani ya selo. Akiwa analalamika, akatambua kuwa yule aliyeshiriki naye selo ni mchawi yule yule aliyemuita Belogorie. Bahati nzuri hakuwa amekufa, bali alilazimika kukimbilia Moscow ya kisasa. Mchawi huyo akakamatwa na fimbo yake ikachukuliwa. Kutokana na hali hiyo, wawili hao wakaanzisha mpango wa kutoroka. Kwa kutumia hila zake za ulaghai, Ivan akamshawishi polisi aamini kuwa amelaaniwa na kwa tiba ya pekee ni kumpa fimbo. Mpango ulikuwa kurudi Belogorie, kumwachia Gorinich mjoka na kumrejeshea nguvu kwa kutumia mkoba mdogo aliokabidhiwa na ule mchawi. Dakika za mwisho, Ivan akamuuliza mchawi huyo jina lake. Ndipo akagundua kuwa ni Sviatozar, mchawi wa mwanga. Polisi akamkabidhi Ivan fimbo, naye Ivan akampa Sviatozar ambaye mara moja akafungua lango. Polisi akaita msaada na kufungua jeti na Sviatozar akampiga hadi kupoteza fahamu. Kwa haraka, Ivan akachukua bunduki ya polisi na kuruka ndani ya lango, akamwacha Sviatozar nyuma akikamatwa. Kule Belogorie, Koschei, Baba Yaga na Vasilisa walikuwa tayari wamekamatwa na kurudishwa kwenye kasri la Dobrynya ambako walikuwa wakijiandaliwa kwa nyongwa. Wakati huo huo, Ivan akajikuta kwenye handaki la chini kabisa la kasri hilo. Akiwa hajatembea mbali, Gorinich, mjoka wenye vichwa vitatu lakini wa ukubwa wa hua, akajitokeza. Ivan akavunjika moyo, lakini kwa haraka akachukua mkoba wa kichawi aliokabidhiwa na Sviatozar, akamwagia joka yale yaliyokuwa ndani. Kwa masikitiko hakuna kilichotokea na askari wakaingia kumkamata Ivan. Juu ya kasri, Dobrynya alikuwa tayari anajiandaa kuwa asiyeweza kufa. Jua na mwezi ulikuwa karibu kuungana na Dobrynya akauinua upanga wa kichawi. Mkewe akamkabidhi kioo na Dobrynya akauinua pamoja na upanga. Wakati huo askari wake wakamleta Ivan. Kwenye sekunde chache kabla ya jua na mwezi kuungana, Ivan akatoa bunduki aliyoiba kwa polisi na kufyatua risasi tatu juu ya dari.
Wengine wote wakashtuka, lakini Dobrina akaendelea tu na ibada yake ya kutafuta umilele. Hapo ndipo Ivan akamfiatulia risasi ya moja kwa moja kifuani na Varvara akamrukia. Kila mtu akashangaa jinsi Dobrina alivyokufa haraka, lakini baada ya sekunde chache akainuka tena. Ivan akaendelea kumpiga risasi hadi bunduki ikaisha, lakini bado haikuwa na athari yoyote. Ndipo askari mmoja akaingia na kuripoti kuwa Gorinich ametoroka. Joka dogo likapaa hadi ndani ya silaha ya Dobrina na kila mtu akacheka. Lakini wakati Dobrina alipogeuka, joka likamchoma kwa moto mkubwa. Hata hivyo halikuleta jeruhi lolote. Joka likaanza kuwatisha watu wengine na Varvara akaanza kupambana nalo kwa risasi bila mafanikio. Wakati hayo yanaendelea, Ivan akamfungua Vasilisa na jambo la kwanza alilofanya ni kumpa kibao. Kisha akamwambia Ivan amsahaulishe Dobrina ili waweze kuharibu kioo cha kichawi. Ivan akasikiliza na akamshawishi Dobrina apigane naye kwa upanga wa kawaida. Dobrina akaweka chini upanga wa kichawi. Wakaanza kupigana kwa upanga wa kawaida. Wakati huo huo, Vasilisa na Varvara wakaanza kupigana. Mchawi huyo akawa na nguvu zaidi, akanyakwa upanga wa kichawi, lakini katika hali ya kusisimka, Vasilisa akaangusha kioo kilichokuwa ndani ya upanga. Dobrina naye akaangusha upanga wa Ivan, lakini Ivan akaendelea kumkejeli ili kumvuta mwelekeo. Katika vurugu hizo, Gorinich akamkomboa Koschei kutoka kwenye pingo zake.
Inaonekana kuwa Dobrina anamlaumu baba yake Ivan kwa kumharibia maisha. Enzi hizo walipigana kuhusu nani atatawala Belogorie, na Ilya alishinda kwa haki kabisa. Alikuwa karibu kumpiga pigo la mwisho Dobrina, lakini Varvara akaingilia kumgeuza kuwa jiwe. Kurudi katika sasa, Dobrina akampiga Ivan chini tena, wakati mke wake aliendelea kupigana na Vasilisa juu ya kioo cha kichawi. Dobrina akavunja nasara ya sindano ya Ivan kwa kuipiga na upanga wake, na Koschei akaingilia kati, akaonyesha kuwa tayari anayo kioo hicho mikononi mwake, akitishia kukiharibu. Lakini Dobrina hakuonekana kuwa na hofu yoyote, kwa sababu alijua kuwa Koschei naye atakufa pindi akiharibu kioo hicho. Wakati walikuwa wakiongea, Varvara akatupa kisu ambacho kikakata mkono wa Koschei wenye kioo bado ndani yake. Mkono huo ukateleza hadi chini ya miguu ya Dobrina na yeye akaukanyaga ili kuuzuia. Baada ya muda mfupi, Ivan akachukua kilichobaki cha nasara yake ya sindano na akamchoma Dobrina kwenye mguu. Nafasi hiyo ndogo iliyopatikana ikamwezesha mkono wa Koschei kuangukia karibu na mwili wake, na mara tu kioo kilipomfikia akakivunja na upanga wake. Ndani ya sekunde chache Dobrina akageuka kwa vumbi na Koschei pia akafuata muda si mrefu. Kwa kuwa mume wake amekufa, Varvara akageuka na kuruka kutoka kwenye roshani ya kasri ya Logorie. Wote aliowageuza kuwa mawe wakaanza kurudi hali ya kawaida, wakianza na baba yake Ivan. Akiangalia macho kwa macho na mwanaye, akamtambua mara moja. Alichukua nafasi yake kama mfalme halali wa Belogorie na akaandaa karamu kubwa. Kila mtu alikuwepo, kuanzia Baba Yaga hadi Vodianoi. Baada ya kidogo, Ivan akarudi Moscow ya kisasa kumtembelea mwana wa Kate aliyekuwa usingizini. Akamlisha yale yaliyosalia ya maji ya uhai na akaondoka kimya kimya mara tu kijana alipoamka. Ivan akarejea tena Belogorie kuwa na Vasilisa, na wao wakapanda nyumba ya Baba Yaga hadi kwenye kijiji cha Vasilisa. Wawili hao walipanga kuoana na kuishi maisha ya haraki pamoja. Mabingwa wote aliowageuza kuwa mawe wakaanza kutoka baharini mmoja baada ya nyingine. Varvara mwenyewe alikimbia kutoka Belogorie hadi Moscow ya kisasa, na mama yake Galina akampokea kwa sura ya chuki, akiitaja kushindwa kwake kama fedhea. Kwa mtu aliyekulia bila wazazi, maisha yalimnyooka sana. Alianza kwa kuwadanganya watu na uchawi na hatimaye akatambua kuwa uchawi upo. Akapata nafasi ya kumtambua baba yake, akapata nafasi ya kupata upendo na hata akapata marafiki maeneo maajabu maajabu kabisa. Tunapata funzo kuwa furaha yako huenda ipo mahali usipotarajia. Na huo ndio mwisho wa movie hii inayoitwa The Last Warrior Part 1. Usikose kutazama movie kali inayokuja, na sehemu pekee ya kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.